Siri ya mafanikio ni haya marekebisho ambayo mmekuwa mkiyafanya siku baada ya siku. Marekebisho ya kimfumo, marekebisho ya kiutendaji, uzalendo wenu, uwajibikaji wenu na mambo mengine kadha wa kadha. Kwangu mimi ni faraja kubwa na kwa kweli ninawapongeza sana. Pongeza sana kwa sababu hayo ni mambo ambayo tunataka na tunategemea kuyaona. Lakini leo mnapojadili bajeti hii, mmesema hapa mafanikio mengine, mmeendana na spirit ya serikali kubana matumizi. Matumizi ya bajeti sasa hivi yamepungua, lakini makusanyo yamefanya nini? Yameongezeka. Kama waziri wa sekta ninawapongeza, ninaomba haya ndio matokeo chanya. Na tunaposema kazi iendelee, kazi iendelee kwa taswira hii. Na ningefurahi sana hata mkaguzi mkuu wa serikali anapofika awakute mko salama. Na naamini inawezekana kwa spirit na spidi hii kubwa, inawezekana kabisa. Lakini mmezungumza hapa, mmefanya kazi nzuri sana. Hiyo miaka 2014 15 tulikotoka huko, taasisi haikuwa hata na mifumo ya udhibiti na utendaji wa kazi. Leo mmeweka mfumo, maeneo ya kazi yanaweza kujisajili online kwenye mfumo, halafu mtu anajiprintia cheti chake yeye mwenyewe. Jambo hili linaongeza utendaji kazi wenye tija katika taasisi. Hakutakuwa na wingu la rushwa wala uzembe uzembe wala tuhuma tuhuma za namna yoyote ile. Sasa kama mtu anaweza kuingiza data zake zikawa accepted kwenye mfumo, zikampa okay, ana print cheti chake, anakutana na nani? Kwa hiyo hata kama kulikuwa na wafanyakazi wenye kutamani lamba lamba, hapo lamba lamba tena haipo. Na kama haipo, tayari taasisi inaanza kuwa na taswira na image nzuri ndani ya taifa, ndani ya serikali, lakini na kwa wadau pia. Nimefurahi mmesema mnachotaka kuhakikisha kwa sasa kwanza ni kupunguza ajali kwenye maeneo ya kazi, lakini pia na magonjwa yanayotokana na nini? Na kazi. Hilo ni jambo la msingi sana. Fanyeni tathmini, muone maeneo yanayoongoza kwa kuwa na ajali nyingi, tujue vyanzo vya hizo ajali ni nini, tushauriane na wenzenu wa Workers Compensation ni namna gani, nini kifanyike, kwa sababu lengo letu ni usalama, afya mahala pa kazi. Jambo hilo nimelifurahia na nafikiri leo niwaagize pia mfanyie kazi, mtie tozo, lakini mfanye utafiti maeneo gani bado inaonekana ajali zimekuwa nyingi, lakini maeneo gani vifo vimeendelea kuwa vingi, kusudi ndani ya serikali tuweze kujipanga.
21 na 22. Na lengo la kujadili bajeti hii ni kuhakikisha kwamba yale yote ambayo yalikuwa yameainishwa katika miongozo mbalimbali ya kitaifa yanatekelezwa. Na sisi tumekutana hapa pamoja na kujadili bajeti hii, lakini vile vile tumefanya tathmini ya utendaji wetu wa kazi kwa kipindi cha nusu mwaka uliopita. Na katika kujadili utekelezaji wa kipindi cha nusu mwaka, tunapenda kukutaarifu kwamba bado tumeendelea kuzingatia miongozo kwa sababu matumizi yetu yako ndani ya bajeti, lakini vile vile makusanyo yamepita kile kiwango cha bajeti ambacho tulikuwa tumekadiria. Na hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, imetokana na usimamizi wako madhubuti, lakini vile vile na kutekeleza maagizo yako ambayo umekuwa ukituambia kwamba tufanye tathmini ni vitu gani ambavyo tunaweza tukavifanya vikaboresha utendaji wetu wa kazi. Na mojawapo ulituelekeza na kutuagiza kwamba tuangalie tozo mbalimbali ambazo tunatoza, na kwa kutoa tozo zile, Mheshimiwa mgeni rasmi, nina furaha kukuambia kwamba tumeweza kusajili jumla ya sehemu za kazi zipatazo 20,000 ukilinganisha na zilizokuwa zimesajiliwa kwa mwaka 2014-15 ambazo zilikuwa ni 5,300. Vile vile mgeni rasmi, katika kutekeleza majukumu haya tumeweza kusajili sehemu za kazi zipatazo 2379 kwa kipindi cha nusu mwaka ukilinganisha na lengo la kusajili sehemu za kazi 2000 ambapo tumeweza kuvuka lengo kwa asilimia 19. Na katika kusimamia sheria, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeweza kuchukua hatua kwa waajiri wapatao 1134 ambao wamekuwa wakikiuka taratibu mbalimbali za usimamizi wa usalama na afya mahali pa kazi, ambapo jumla ya wafanya sehemu za kazi 717 walipewa hati ya maboresho na waajiri 381 walipigwa faini za papo kwa papo na waajiri wapatao 31 walipewa hati ya zuio ya sehemu za kazi ili waweze kufanya maboresho. Na vile vile ajali ambazo ziliripotiwa na kufanyiwa uchunguzi zilikuwa ni ajali 1314, na katika hizi ajali 1314 ajali 77 zilisababisha vifo. Na ndio maana Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tumekutana hapa kuhakikisha kwamba tunaweka mikakati madhubuti ambayo ya kuhakikisha kwamba ajali hizi zinapungua ama hazitokei kabisa. Lakini hivi vifo ambavyo vimeripotiwa 77 ni sehemu tu ya vifo vingi ambavyo vinatokea maeneo ya kazi, na sisi kama taasisi ambayo tunasimamia ni lazima tuwe na mpango madhubuti wa kuhakikisha kwamba tunajipanga vyema, lakini katika kulinda nguvu kazi ya taifa hili.
Taasisi ya OSHA imejenga mfumo ambao ni shirikishi kwa kila mtumishi. Ndio maana umesikia kwenye baraza kuna mtu anaitwa mwakilishi wa madereva, maanake kila kada imo humo ndani kupitia uwakilishi wake. Ni dhahiri kwamba sasa OSHA, kila mtumishi anajiona ni mmiliki wa OSHA, na kwa hali hiyo utendaji wake ni wa kuvutia kiasi cha kuleta taswira njema nchini. Ndugu mgeni rasmi, taifa letu limepiga hatua kubwa sana katika uanzishaji wa viwanda nchini, na kwa sasa kasi bado ni kubwa ya uanzishaji wa viwanda ambayo toka mfumo huu uanzishwe umesaidia taifa letu kupanda hadi kufikia uchumi wa kati. Lakini pia viwanda hivyo vinapoanzishwa vinahitaji nguvu kazi asilimia kubwa kutoka kwa vijana wetu nchini, na nguvu kazi hiyo bado inahitaji sisi tuilinde. Katika kulinda nguvu kazi inayoajiriwa katika viwanda hivyo, ni dhahiri kwamba OSHA inahitaji kupanua wigo wake, kupanua uwezo wake ili kufikia kila mtendaji au mwajiriwa katika viwanda hivyo.
Sisi wanaOSHA tunakuahidi kuwa tutakuwa pamoja nawe, tutakupa ushirikiano wakati wote na wakati utakaohitajika ili tuweze kuyafikia malengo ambayo Mheshimiwa Rais amekukabidhi ili uweze kufanikisha kupitia taasisi hii ya OSHA. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana kwa kuja kwako. Tunakushukuru sana kwa kutufungulia baraza letu hili la nne kikao cha pili. Mheshimiwa Waziri, tunasema asante. Tunafahamu kuwa una majukumu mengi ya kitaifa na makubwa, lakini umeweza kutenga muda na kuja hapa leo kutufungulia baraza letu. Tunakuombea baraka za Mwenyezi Mungu awe nawe kila hatua, nasi tuko nyuma yako ili uweze kufanikisha maendeleo ya taifa letu.